Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale palipopinda patanyoka. Nimekuja ili pale palipopinda pasipo kuambiwa kweli, ili upate kuijua kweli na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Na ukweli huu ambao leo unapaswa ujue ili upate kujua kweli ili kuweke huru ni uthibitisho wa vita kati ya Kongo na waasi M23 vimeruhusiwa na Mungu na majibu yako ndani ya Biblia. Hivyo kichwa cha somo kinasimamia kichwa kinachosema vita kati ya Kongo na waasi M23 vimeruhusiwa na Mungu na majibu yako ndani ya Biblia. Tupate kuona uthibitisho wa kimaandiko katika kuona namna gani ambavyo Mungu amewaamsha hawa waasi M23, maana maandiko yananieleza kwamba Mungu ameweka waovu kwa ajili ya siku ya waovu, ili waovu wawaangamize waovu, na watakapomaliza kuwaangamiza waovu nao waangamizwe. Hivyo Bwana anajua ni waasi na anajua ni waovu, lakini anawatumia ili kuangamiza waovu, ili baada ya hapo nao waangamizwe. Ukiona uthibitisho huo ni katika hichi kitabu cha Isaya 13 na ule mstari wa 17. Isaya 13 na ule mstari wa 7. Kwa sababu hiyo mikono yote, Isaya 13 mstari wa 17, samahani, anasema tazama nitawaamsha Wamedi juu yao. Hivyo hawa M23 ni wa mfano wa Wamedi. Anasema tazama nitawaamsha Wamedi juu yao, ambao hawaoni fedha kuwa ni kitu, wala hawafurahii dhahabu. Hivyo hata unapoona wanapotenda yale ambao wanayatenda kama M23, na kwa mfano mwingine utaona hawa wote wanaokuwa wanakuja kwa ajili ya kuvamia ama kuteka, hawako kwa ajili ya kutaka vitu ama fedha. Basi wangeingia kwenye nyumba za watu wawanyang'anye fedha, au wangeingia na kuharibu na kutaka dhahabu, lakini wameamshwa. Ni kama mtu ambaye umetulia, umelala, ili uweze kutekeleza kitu fulani lazima apatikane wa kukuamsha. Ndio maana anasema tazama nitawaamsha, na tunaona M23 wanaofanya vita katika nchi ya Kongo wameamshwa, ambao wala hawaoni kuwa fedha ni kitu na wala hawafurahii dhahabu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hapa nimekuja kukupa ukweli sawasawa na nilipoongozwa na Roho Mtakatifu, ili upate kuijua kweli kwamba Mungu ndo amewaamsha M23. Hivyo mtu yote anayekuwa ameamshwa, ina maana ile roho ya vita ya kuingia katika eneo kama Kongo na kuharibu. Utaona mahali ambapo nitafika, utaona nasema waende muwafanye kuwa magofu kabisa, kwenye Yeremia huku, waende muwafanye kuwa magofu kabisa, kwa maana wamemuasi Mungu, wamemkufuru Mungu. Hivyo tunaona katika hichi kitabu kitakatifu muendelezo wa yale ambayo yanaendelea Kongo. Tuone uthibitisho mwingine unaosema Mungu ameziamsha roho zao ili wapigane. Hivyo Mungu ndo anawaamsha, anatia msukumo ndani yao, hawatoki wenyewe. Mungu ameweka msukumo. Hata unaona mataifa ambao wanajikuta wanaingia hata ikulu.
Mungu ametia msukumo ndani yao, wanajikuta wanawaambia kwamba hamuongozi nchi vizuri, uchumi umeyumba, wakati Mungu ndo ameruhusu adhabu. Kwa maana watu wanapokuwa na kula na kushiba wanamsahau Mungu. Kwa hiyo wanapokuwa wanabadilisha viongozi au marais sio suluhisho. Suluhisho ni watu kutubu dhambi zao. Suluhisho ni watu kurejea Mungu. Na hapa ndipo nakupa uthibitisho kwamba Mungu ameamsha roho zao hawa M23 wanaofanya vita Kongo ama mataifa mengine hata ya Ulaya, ambao utasikia kuna kundi fulani kama Putin naye ameamshwa. Hiyo nilishaielezea, lakini leo tunaongelea vita vya Kongo ambayo ni Afrika. Hivyo tunaona katika hii Yeremia 51 mstari wa 11 inasemaje? Bwana amewaamsha roho zao, alafu anawaambia inoeni hiyo mishale. Ni kama mtu unayeambiwa noa upanga wako, noa sime lako, kuna kazi ya kufanya. Hivyo leo utaona wengine wakitumia mishale, mingine mikuki, wengine wakitumia mapanga, wengine wakitumia risasi, wengine wakitumia mabomu. Lakini Bwana ndo anawaambia inoeni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Kwa unaona wanaambiwa shikeni, wameamshwa. Shikeni ngao kwa nguvu. Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi, na hivyo Bwana anaendelea kuamsha hawa M23 kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli, auangamize. Ina maana hapa tunaona shauri lake ni kuangamiza maeneo ya Kongo, ni kuangamiza kama mfalme wa Urusi, kuangamiza Ukraine. Ndio wasema ni shauri lake juu ya Babeli ya uangamize, maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake. Mwingine atajiuliza, je, Bwana amekuwaje hivi mpaka kuamsha watu hawa? Mtu anapokuwa anataka kumwadhibu mtu, anaweza akanunua kundi fulani, akasema nitakulipa kiasi fulani, naomba ukamtekelezee yule adhabu yangu kwa kile alichonifanyia, kamlipie kisasi. Hivyo na Mungu leo anasema naye amewaamsha M23. Kama vile ambavyo wewe unaweza ukatendwa jambo baya na mtu yoyote, alafu ukataka kutafuta kikundi cha watu waovu waweze hata kwenda kumfanyia ulawiti mwanamke, kumbaka, lakini anaweza asije muhusika, lakini kumbe yupo aliyewaamsha wale waweze kutekeleza. Kama vile Bwana anasema ili aangamize, maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake. Hekalu hatuongelei tu nyumba, ni kisasi cha hekalu lake. Ni wakati wa kulipa kisasi cha hekalu lake. Utaniuliza kwa nini anasema hekalu lake? Hata miili yenu ni hekalu. Kwa hiyo inapoangamizwa ndio wakati wa kisasi cha kuangamiza mahekalu. Lakini kwa nini anaangamiza miili yenu? Utaona kwamba nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele. Watu wanakuwa wanatimiza mapenzi ya mwili ambayo ndio hekalu: uzinzi, uasherati, tatuu, kuchora tatuu, kufanya ukahaba, ndoa za jinsia moja. Kwa Mungu anasema ni wakati wa kisasi, lazima niwalipe. Lakini anawaamsha watu wakatili, kama ambavyo wewe unayenisikiliza, ama kama si wewe, fuatilia uone kwamba mtu ambapo anafanyiwa kitendo fulani na mtu atatafuta watu waovu ili wakaangamiza, hata wakachome nyumba yake, hata wakatende adhabu hii. Ndivyo Mungu alivyowaweka watu hapa duniani ili watekeleze kisasi cha Bwana. Tunaona pia namna ambavyo amewaamsha na ni wepesi katika magari yao, na uthibitisho kwamba ni wepesi katika magari yao, maanake wengine wanatumia vifaru, wengine wanatumia magari. Bwana amewaekea wepesi wa kutumia magari yao. Kwenye kitabu hichi cha Nehemia 2 inatupa uthibitisho kwamba wako wepesi kwenye magari yao.
Utaona kwenye hichi kitabu cha Nehemia, ukisoma kitabu hichi kitakatifu cha sheria ufalme cha Nehemia 2 mstari wa 4, nitasoma kama ilivyoandikwa. Anatuambia Nehemia 2 mstari wa 4, anasema ndipo Nahumu, samahani mtumishi, samahani unayenisikiliza, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na mimi ni mwanadamu naweza nikakosea, maana mimi si Mungu. Nahumu 2 mstari wa 4, magari ya vita yanafanya mshindo njiani, hivyo Bwana amewekea wepesi, amewaamsha, na tunaona magari yanavyofanya mshindo njiani, uko Kongo, uko Urusi, Ukraine. Magari ya vita yanafanya mshindo njiani, Nahumu 2:4, yanasongana songana katika njia kuu. Kuonekana kwake ni kama mienge, yanakwenda upesi kama umeme. Hapa tunaona magari yanaenda upesi, vifaru vinaenda upesi kama umeme. Hapa tunaona namna ambavyo Mungu wanaotumia vifaa kama magari, wanaotumia vifaa wamewekewa wepesi, magari yanasongana songana katika njia kuu za Kongo, Urusi. Na Bwana Mungu asema juu ya hiyo nchi ya Kongo kuwa atafanya maangamivu kwa waovu, kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Nahumu 2:1-2. Yeye asetae vipande vipande amepanda juu yenu. Ona, anasema Nahumu 2, ina maana magari yao ni mepesi, nao ni wepesi, wamepewa kuangamiza watu waovu walio Kongo na maeneo mengine ya jirani. Tunaona pia na Somalia, tunaona namna ambavyo ukiona vita yote inaendelea kwa hivi sasa, Bwana ameamsha. Ndio maana anasema yeye asetae vipande vipande amepanda juu hapo kama M23 mbele ya uso wako. Alafu anasemaje? Zishikeni silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wamewateka. M23 inafika inateka nyara. Ndio maana anasema watekao nyara wamefika. Nahumu 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa maana hapa tunaona kwa maana Bwana anarudisha fahari ya Yakobo. Mungu anataka ajirudishie heshima yake, maana watu wamemkosea Mungu. Kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara. Kwa nini anataka kurudisha heshima yake wakati anaendelea kuadhibu dunia kwa kupitia hawa M23, Putin, magonjwa kama Ebola, COVID? Anataka ajirudishie heshima yake. Anataka watu wajue kwamba Mungu yupo. Maana ndio maana anasema maana watekao nyara wamewateka na kuharibu matawi ya mzabibu yao. Kwa wakifika ni wanaharibu. Ndio maana mstari wa 3 anasema ngao ya mashujaa imefanywa kuwa nyekundu. Wanapokuwa wanachinja ni kumwaga damu. Watu walio hodari wa vita wamevaa nguo nyekundu sana. Magari ya vita yamemetameta kama chuma cha pua siku ya kujitengeneza kwake. Na mikuki, hapa anasema na mikuki inatikiswa kwa namna ya kutisha. Magari ya vita yanafanya mshindo njiani, yanasonga songa katika njia kuu ya Kongo, na huku wakiendelea kutafuta misaada katika nchi za jirani kuja kuwasaidia, lakini wasijue haifui dafu, kwa maana Bwana amewapa uwezo M23 kama alipompa uwezo Putin ili aikabili Ukraine na baadhi ya mataifa mengine, na ametuma vikosi vya M23 kuteka. Hapa tunaona wanapofika wanateka. Ametuma vikosi Vya M23 kuteka njia mji na kuua, na uthibitisho ni katika neno hili linalopatikana katika kitabu cha Isaya 10, Isaya 10 mstari wa 6. Isaya 10 mstari ule wa 6 inasema hivi: nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru. Watu wanaweza kupata fedha wakakufuru, wakafanya makufuru, hata bora awe na fedha au chakula kingi kuliko ampe mtu, bora amwage mbwa. Watu wanapokutana katika maeneo ya starehe wanafanya makufuru. Ndio maana nasema nitatuma juu ya taifa lenye kukufuru, nitampa maagizo. Unapoona hata Ebola ni maagizo imepewa. Unapoona vita na matetesi ya vita, wale wamepewa agizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara au M23 na kuchukua mateka. Kuna vitu wengine watachukuliwa mateka. Tunaona namna ambavyo wanaenda wanateka hata watoto mashuleni na kuwakanyaga kama matope ya njiani. Hili ndio kazi ambao M23 na mataifa yanayoendelea kukabiliana na vita, Mungu ndivyo amewapa kazi kwa ajili ya kisasi chake. Lakini tunaona mstari wa 7 anasema lakini hivyo sivyo akusudiavyo, sivyo hao M23 wakusudiavyo wenyewe, wala sivyo moyo wao wazavyo. Maana katika moyo wao wanakusudia kuharibu na kukatilia mbali mataifa. Kama huyu Putin anatazamia kuharibu mataifa mengi na wala sio machache. Kwa hivi ndivyo tunavyoona watu wakiendelea kupata adha Kongo na nchi nyingine za jirani, Rwanda, Somalia. Hapa tunaona uthibitisho kuwa wamepewa agizo kuua kwenye hichi kitabu cha Yeremia, Yeremia 50, nikiwa naenda kuhitimisha Yeremia 50 ule mstari wa 26, naomba nianze 25, kwamba Bwana amefungua akiba yake ya silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Hivyo Bwana ndo aliwapa akili kutengeneza zile silaha. Hivyo wanapokuwa wanazitumia ni kwa ajili ya ghadhabu ya Bwana. Ndio maana anasema Bwana amefungua akiba yake ya silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Ina maana hata hawa M23 wamewekwa kama silaha za ghadhabu yake. Maana Bwana Mungu wa majeshi ana kazi atakayoifanya katika nchi ya Wakaldayo, akimaanisha kama Kongo, akimaanisha kama Ukraine, kama huko Taiwan, maeneo ya mataifa ambayo yanapigana Afrika na nje ya Afrika. Alafu mstari wa 26 ukiwahimiza nini? Mungu akiwahimiza, njooni juu yake toka mpaka ulio mbali. Maanake hawa 23 watoke mbali, Mrusi naye atoke mbali pamoja na majeshi yake. Anasema tokeni mbali, zifungueni ghala zake. Kwa wanafungua maghala, wanachukua hata silaha. Mfanyeni kuwa magofu. Soma maandiko Yeremia 50:26. Mfanyeni kuwa magofu na kumharibu kabisa, msimsazie kitu chochote. Alafu mstari wa 27 unasemaje? Wachinjeni mafahali wake wote. Ina maana wale walio hodari katika jeshi, wale walio hodari katika kundi, hawa ndio M23 wanaambiwa anzeni na hao. Uko Kongo, uko Urusi, Ukraine, nao wanaambiwa anzeni na mafahali wake wote na watelemke machinjoni. Ole wao, maana siku hiyo imewadia, wakati wa kujiliwa kwao, maana nimekuambia ni wakati wa kisasi cha Bwana. Hapa tunaona pia Yeremia 50 mstari ule wa 22 unasema hivi: pana mshindo wa vita katika nchi, mshindo wa uharibifu mkuu. Tunaona pana mshindo wa vita katika nchi ya Kongo, kuna mshindo wa vita katika nchi ya Urusi na Ukraine. Lakini vyote Bwana anasema ili kuharibu. Anasema imekuwaje nyundo ya dunia yote kukatiliwa mbali? Ina maana dunia inakatiliwa mbali. Imekuwaje Babeli kuwa mkiwa? Hivyo tunaona Bwana anasema anawafanya kuwa ukiwa, anawafanya kuwa magofu. Na ninahitimisha Kwa kuona watu na wanajeshi wanavyoanguka huku Kongo, huko Urusi, huko Ukraine na mataifa wanaojiandaa kwa ajili ya kupigana na mataifa mengine. Kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Yeremia 50 mstari wa 30, namna wanajeshi wanavyoanguka. Kwa sababu hiyo vijana wake wataanguka huko Kongo katika njia kuu zake, na watu wake wa vita wote pia watanyamazishwa katika siku hiyo, asema Bwana. Hivyo na watu watajikuta wananyamazishwa. Na hapa tunaendelea kuona tena Yeremia 51 mstari wa 4 wanavyoangushwa kwa uhitimisho wa kipindi hichi nilichopewa nikitoe. Nao wataanguka hali ya kuuawa katika nchi ya Wakaldayo, kwa mfano wa Kongo, Ukraine na Urusi na mataifa yanayojiandaa kwa ajili ya vita, hali ya kutumbuliwa katika njia kuu zake. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Nimekuja ninahitimisha somo hili kwa kukueleza kwamba huu ni wakati wa kisasi cha Bwana, kuipigania Sayuni, kupigania watu wake wanaotenda kweli, ili wakati huo unaposikia kwa habari ya mambo kama haya ya kupasa uogope, ugeuke, maana hujui taifa lako ni nani watakaoamshwa ili waweze kuangamiza waovu, kwa maana huu ni wakati wa kisasi cha Bwana. Amen.